Milango inafunguliwa, kila mtu atakuwa na maswali, what has happened? What has happened? Ni nini kimetokea? Maana hakuna mtu wako hapa anaenda kupokea visa ya kwenda nchi nyingine. Watu watauliza, what has happened? Hakuna mtu wako hapa ataanza kuhubiri Injili na watauliza, what has happened? Ni nini kimetokea? Umeteseka kwa magonjwa mpaka watu wanasema ni kufa, huyu mtu atakufa. Ninatangaza unexpected miracle inaenda kutokea mpaka kila mtu atauliza, what has happened? Ninakutabiria siku ya leo, milango ambayo umejaribu kubisha imekataa kufunguka, inaenda kufunguka na kila mtu atashangaa, what has happened? Yani anga yako ni kweli ulitukanwa ukadharauliwa hata na mchungaji, lakini nimekuja nikuambie, watashangaa what has happened. Miujiza inaanza kutokea. Watoto ambao watu walijua hawawezi wakasoma hiyo shule watashangaa, mtoto anasoma hafukuzwi nyumbani kwa sababu ya fees. Watauliza, what has happened? Yani kuna muujiza unaingia kwa nyumba, yani kuna muujiza unaingia kwa biashara, yani kuna muujiza unaingia kwa boma, yani kuna muujiza unaingia kwa huyo mwanaume, ataenda kuokoka na kila mtu atauliza, what has happened? Kila mtu atauliza ni nini kimefanyika. Alikuwepo mlevi, amebadilika, mara ndio huyo na kanisa. Maana Biblia inasema Anania akaambiwa jambazi ameokoka, akaambiwa jambazi ameokoka. Watu wamekuita malaya, hakuna jambo linaenda kutokea litasababisha everybody atauliza ni nini kimetokea. Malaya anafunga harusi. Nimekuja nikuambie, Mungu atafungua milango yako mpendwa. Haijalishi wachawi ni wangapi wameng'ang'ana na wewe, lakini nimetumwa na ujumbe nikuambie, wanaopigana na wewe wanapigwa upofu, alafu miujiza inakuwa sehemu yako. Wanakuzuia watamuona Mungu kwa maisha yako, yani vile utawapita watajua, watapata uchuo mbele yao, watapata uchuo mbele yao. Kama unaamini chapia Yesu makofi. Kama unaamini usiniangalie, chapia tu Yesu makofi, maana kuna vitu vinatokea hapo ulipochukua hatua yako mbele. Nataka niombe na watu leo, nataka niombe na watu leo. Wanasema, "Pastor, I need that miracle, I need that miracle. Nahitaji Mungu anisaidie katika kazi ya mikono yangu, nahitaji Mungu anipe kazi, nahitaji Mungu anipe ndoa." Sijui kama nitarudi karibuni kwa viwanja hivi, lakini wewe uliye kwenye viwanja hivi, hebu kimbia mbele tuombe, harakisha kwa haraka. Badala ya kusimama ungekuwa umeshafika. Sina muda mwingine wa kupoteza. Nimekuja niombe na watu walio tayari, nimekuja niombe na watu walio tayari. Yani kuna miracle inaenda kutokea. Kimbia kwa haraka kwenye madhabahu. Nikikwambia kimbia, namaanisha kimbia. Hapo uliposongea zingine nne mbele. Nataka niombe na watu leo, nataka niombe na watu leo ambao wanasema, "Pastor, pastor, yani tumepitia kwa mji huu, sasa ifike mwisho kwa maisha yangu, sasa ifike mwisho kwa maisha yangu." Inueni mikono yenu juu, na wale wanakuja waendelee kuja, maana kuna nguvu inaenda kutembea isiyokuwa ya kawaida. Umekuwa ukifungua mabiashara ukifunga, leo nimekanyaga kwenye ardhi hii, ninatangaza hizo biashara zitainuka bila kutumia majini, bila kutumia madawa. Funga macho yako, inua mikono yako juu, alafu anze kuomba tayari, anza kuomba tayari, anza kuomba tayari. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nikumbuke katika mji huu, nikumbuke katika ardhi nikumbuke. Baba, remember me Jesus, remember me Father, remember me Jesus. Paza sauti yako, omba. Maombi yako yatakusaidia siku ya leo. Omba Mungu akukumbuke, omba Atapaza sauti yake? Ni nani ataomba? Ni nani ataomba? Ni nani ataomba? Hapa hapo anapotumia majini, hapa hapo anapopiga vita,